Nani mtoto wangu? Wamachanani! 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 Babake akawa amepanda juu kwenye hiyo paa, alikuwa anarekebisha sehemu. Ndio nikaona sasa amerudi, akaniambia bwana, mimi naondoka kidogo. Nikamwambia unaenda wapi? Akaenda mpaka kwenye jiwe tu hapa, akarudi. Akasema ngoja nikwambie kitu, ila tu jikaze. Kitu gani? Mimi nimepanda kule juu kupigilia bati ya magawa kule, nimeona kama mwanaye kama amejinyonga nyuma, amejinyonga hii. Basi tukawa tu tumeambulia tu tukio kwa mtindo kama huu, lakini hatukuwa na ugomvi naye kusema labda nini, hapana. Tulikuwa tunamwelekeza tubebaga mtoto, fanyaga tu hivi, kwa sababu na yetu amezaa akili ya utoto. Hata majirani nafikiri walikuwa wanamuona, anaweza kuondoka kaenda kweli, mimi nikampelekea mtoto wake. Hatukuwa na kikwazo kikubwa, labda sijui mwenzetu kama alikuwa ana msongo wa mawazo kulingana na mjadiliano yeye na mme wake, mimi sijui. Kwa sababu maana juzi kati mimi nilishika simu yake kwa kuiba, nikaona kama wanahojiana na mwenzake aliyezaa naye kwamba kwani wewe unashindwa tu kuniweka uwazi kusema huyu mtoto wako au sio wako eh? Mimi niweke tu uwazi nijue kama huyu mtoto kweli wako au sio wako. Majibishano mimi sikuyaelewa, mwenzake alimjibu nini sijajua, ila tu yeye niona tu message zake ameng'ang'ania, lakini una dhambi mbele za Mungu. Wewe nijibu, mamako amekataa kusema mtoto sio wake, wewe una uhakika kusema sasa mimi mtoto inamtafutia babake namtoa wapi? Sasa sijajua, juzi kati tu hapa sijajua kama ndio hilo lilompelekea mtoto kuishi bila baba yake kwa sababu hamhudumii. Mimi na wewe ndio sijui.
Taarifa za awali zinasema kwamba huyo mtoto alimpata akiwa shule, na kuna baadhi wengine pia wanasema sababu alikuwa na mimba ya pili, achana na huyo mtoto ambaye amezaa. Ukweli uko wapi wewe kama mzazi unaofahamu?
Kwamba alikuwa na mimba nyingine.
Na wengine wanasema pia huyo mtoto alimzaa akiwa shuleni.
Eh. Sawa, alipatia ujauzito shuleni sawa, akiwa form 1, mwenzake akiwa form 4. Lakini sisi tulimpokea na mpaka anaenda kufanyiwa operation, sisi tulikuwa naye, hatukumtupa. Na mpaka wakati tumemlea, mpaka wakati huu mtoto wake ameanza kutembea. Tukawa tu, mimi nikawa kwa sababu mimi ni mama nilikuwa naye jirani, nilikuwa tu namfariji bwana, wanaume waongo hivyo hivyo, mbona toka zamani nilikuwa nakwambia wanaume waongo, nimekuonya toka tuko darasa saba. Mwanaume anakuona mzuri kia hivyo, lakini akikupa ujauzito hakuthamini. Wewe achana naye, wewe lea mtoto. Ukiona tu ametembea, wewe niachishie, wewe fuata mambo yako. Ndio hivyo. Sasa nafikiri msigano labda wa yeye na mwenzi wake, mimi sijui. Kwa sababu mtu huwezi kujua akafungua yote ya moyoni. Anaweza kufungua labda yakawa hapa, lakini yakawa huwezi kujua. Kama vile mimi natafuta hela. Mimi natafuta hela. Ndio hivyo. Sasa sijajua moyoni mwake toka amepata ujauzito akiwa shuleni, kama mwenzi wake amfariji au vipi, sisi hatujui.
Huyo mwenzake yuko wapi na bado anaendelea na masomo?
Kwake yeye mwenzake bado anaendelea na masomo. Sijajua kwa sababu, lakini amemaliza form 4.
Hamjawahi kukutana na wazazi labda nyinyi pia, kwa sababu amepata ujauzito akiwa shuleni, hamjawahi kufikisha kesi labda kituo cha polisi?
Sisi kama kituo cha polisi hatukufikisha ujumbe kama huo, kwa sababu hatukufikisha kwa namna hii, kwa sababu watoto tulionao hawa ni wadogo. Unaweza kumng'ang'ania kijana wa watu ukamweka ndani, halafu ikaonekana kuna mtu ambaye anamfahamu kwenye moyo wake, akamwambia labda mtaje mtu mwingine, mimi nitakutunza. Wewe ukamshtaki kijana wa watu na kumweka ndani, halafu ikaonekana siku ya siku anakuja kujifungua mtoto sio wa yule kijana, still utakuwa umeshajitendea dhambi kwa mtoto wa watu. Kweli sisi hatukumfikisha popote, tulimwacha akazaa mtoto akaonekana. Na mama wa kijana tulianza mahusiano naye kwa wakati ule, kwa sababu naye akiwa anafanya ni akajisema, jamani, mimi siwezi kukubali mimba au mpaka azaliwe nini mtoto. Mtoto amekuja kweli kumuona, akasema mimi uwezekano wa kumwangalia tu mimi siwezi, na mpaka afikishe miezi 3. Afikishe miezi 3 kweli wenzetu hatukuwaona. Tumekaa naye mtoto mpaka mwaka, hatujawahi waona tena.
Ndipo hapo yeye alipochukua siku moja jukumu, yeye anavyojisemea, sisi hatukujua, kubeba mtoto wake na kumpeleka. Kwa sababu kijana alikuwa anaishi na bibi na mama mdogo na mamake, lakini yupo. Akampeleka, akasema yeye anataka ampeleke ustawi wa jamii. Sisi tukamzuia isionekane familia ile inakereka kwa ajili tu ya huyu mtoto. Wewe umwache, kama wakwao watamtafuta, wewe umwache, kwani ukishinda na njaa wewe na mtoto wako atashinda na njaa. Ukilala njaa wewe na yeye atalala. Lakini sisi tumekubaliana na kukulea mazingira kama haya. Wewe masuala ya sijui wenzako watoto wamevaa nguo nzuri nini, wewe achana naye. Sasa ndio ninachokuambia kwamba huwezi kujua yeye moyoni mwake, ndani ya moyo hawezi pengine kutoa yote, sisi hatujui, lakini hatukuwa na ugomvi naye mkubwa wa kusema hivi amefanya nini, hapana.
Huyu binti nyumbani kwake hapa na hapa mji wao, lakini kama kulikuwa na tafulani za wazazi na binti tutajua, lakini tunachowaomba muwe wavumilivu katika kipindi hiki ambacho jambo limetokea. Kikubwa tuwashauri watoto wetu, kama wanasoma wasome, kama wana mambo mengine ambayo yanapelekea sasa shuleni kutoonekana tuwasimamie, kwa sababu huyu inaonekana tu labda counseling alikosa ushauri, labda jambo lake angelipeleka sehemu husika angeweza kusaidiwa, lakini tunaona hapa kuna kitu kimelegalega kidogo. Tunaomba wazazi muwafuatilie sana watoto, kwa sababu ndio jukumu letu. Sawa?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.